Kwa majina naitwa Godfrey Mwita Kigoye, ni diwani wa kata ya Matongo, kata yenye wakazi takriban 34,000 na mamia. Kiukweli leo ni siku muhimu, ni tarehe 11 mwezi wa 10 2024. Tuna zoezi la uandikishaji wa daftari la wapiga kura wa serikali za mitaa ambalo uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Mimi kama diwani wa kata ya Matongo nimefika kwenye kituo saa 2 kamili na nimejiandikisha tayari. Kwa hiyo nihimize sana vijana, wakina mama, wazee, wananchi wote wa kata ya Matongo kuweza kufika katika zoezi hilo la kujiandikisha katika hilo daftari. Maana hapo tunapata haki zetu za kimsingi za kumchagua kiongozi ambaye anaweza kutuvusha, kiongozi makini, kiongozi ambaye anaweza kusimamia kweli, kiongozi asiyekuwa mbinafsi. Kwa hiyo ukifika kwenye lile daftari ukajiandikisha pale, unakuwa na haki ya kumpata kiongozi unayemhitaji. Kwa hiyo ni waasi sana vijana, wazee, wamama kwa watoto waliofika umri kuanzia miaka 18 waweze kufika pale, waweze kujiandikisha kwa wingi ili tarehe 27 mwezi wa 11 tukaweza kumpata kiongozi bora, mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na wajumbe wa serikali za vijiji. Ni watu muhimu ambao wanaenda kufanya maamuzi na kuisimamia kijiji chako kuweza kuleta maendeleo zaidi na zaidi. Kwa hiyo niwahimize sana watu wafike kwa wingi. Zoezi linaanza leo tarehe 11 na litaisha tarehe 20 mwezi wa 10. Asante sana.
Ndiye mwenyekiti wa kitongoji cha Lamboni. Nimefika hapa kwa ajili ya kujiandikisha na pia kuhamasisha wananchi wajiandikishe kwa wingi ili kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji pia na wajumbe.
Naitwa Julius Itra Kemano. Mimi nimekuja kujiandikisha kama mpiga kura wa kuchagua serikali za mitaa, ambayo sisi hapa ni serikali za vijiji. Chagua mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji na pia wajumbe wa serikali ya kijiji. Faida kujiandikisha ni kuchagua kiongozi unayemtaka wewe, na pia faida nyingine ni kuchagua serikali ambayo itakayokuletea maendeleo. Hizo ndio faida.